Karibu banda la Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ambayo ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Kilimo. Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula yani NFRA imeanzishwa ili kutekeleza jukumu la kununua, kuhifadhi nafaka kwa ajili ya matumizi ya dharura. Nafaka zinazohifadhiwa sasa hivi tuna nafaka za aina tatu, tuna mpunga, tuna mtama pamoja na mahindi. Chakula hiki kinahifadhiwa ili kuweza kushughulikia au kuhudumia mahitaji yoyote ya dharura katika nchi pale inapojitokeza. Katika kutekeleza majukumu yake, wakati tunanunua nafaka tunakuwa tunahifadhi zile nafaka ambazo zimefikia vigezo vya ubora. Sasa namna gani basi tunafikia vigezo vya ubora, tutajionea wenyewe ndani ya banda la Wakala wa Taifa wa Hifadhi wa Chakula jinsi tunavyopokea na jinsi ambazo changamoto tunakutana nazo kwa wakati wa kununua nafaka na nini tunafanya katika kuhakikisha kwamba inafikia vigezo.
Kwa majina naitwa Matai Hilonga Hando, afisa ubora wa mazao, Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula NFRA. Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula inanunua nafaka ya aina gani? Wakala inanunua nafaka ambayo imekizi ubora unaotakiwa, kwa sababu nafaka hii ndio chakula ambayo binadamu anaitegemea kuila. Kwa hiyo ni lazima wakala unazingatia ubora huu kwa sababu hiyo. Wateja wetu wanapoleta nafaka kwenye hifadhi, wataalamu wetu wa ubora wanakagua sana viwango vya ubora. Moja ya kigezo cha ubora ambayo kinakaguliwa ni unyevu wa mazao husika. Kama amekuja na mahindi, tutakagua unyevu kwanza, alafu then viwango vile vingine tutaendelea kuvikagua. Kwa hiyo mteja akija, tutachukua sample ya mahindi yake au mtama, au kama amekuja na mpunga vile vile. Kwa hiyo tutachukua sample, ile sample tutatesti unyevu, tutaona kama unyevu umefikia ile asilimia ambayo inapaswa kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo katika maonyesho haya pia tunajaribu kutoa elimu kwa wadau wetu kwamba kama mdau atakosa kipimio cha kupima unyevu, tunashauri atumie njia mbadala, njia ya asili. Njia hii ya chumvi na chupa ni njia ya asili na ni njia nyepesi kabisa. Mkulima au mfanyabiashara anapaswa kutesti kiwango cha unyevu kwa kutumia chumvi na chupa. Ataweka chupa mahindi nusu, ataweka chumvi vijiko viwili vya chai, atatikisa kama hivi. Baada ya dakika 5 atakuja kuona kama mahindi yamekauka, chumvi haitayeyuka. Kama mahindi ni mabichi, chumvi itayeyuka. Kwa hiyo njia hii tunajaribu kuelimisha wadau wetu watumie kama njia ya asili. Vitu ambavyo vinakaguliwa baadhi ya unyevu ni kama vile punje zilizooza kama hivi unavyoiona, lakini punje zilizobunguliwa kwenye ile sample tutaiangalia pia kama imebunguliwa, lakini tunaangalia kwa asilimia ngapi. Unakuta zipo lakini asilimia ile inaweza ikavumilika pengine. Lakini punje zilizobadilika rangi, lakini pia punje za rangi tofauti tutazikagua, lakini pia na punje ndogo ndogo ambazo hazijakomaa. Na vitu vingine kama vile masalia ya wadudu waliokufa kwenye nafaka, nywele za wanyama, na vitu vingine. Sasa Wakala wa Taifa ukishanunua nafaka iliyo bora, inafungasha kwenye magunia kama hayo unayoyaona. Na magunia haya yanakwenda kuhifadhiwa kwenye hifadhi. Sasa kwenye hifadhi yanapangwaje? Yanapangwa kwa mpangilio huu unaoona, mpangilio wa taruma na reli. Mpangilio huu unamsaidia hata unatusaidia sisi hata namna ya kuhesabu. Unahesabu kwa mpangilio huu. Hata kama kuna wizi umetokea, unaweza ukabaini kwamba hapa imepungua kiasi fulani. Lakini magunia haya yanatakiwa yapangwe kwenye juu ya chaga kama unayoiona hii chaga hii hapa. Unaona? Mpangilio huu unaoona ndio huu unaoonekana ndani ya hifadhi. Kwenye hifadhi mpangilio unatakiwa uwe unazingatia nafasi. Kunakuwa na nafasi kati ya lusu moja na nyingine, kunakuwa na gepu ya mita 2. Lakini steki moja na ukuta kunakuwa na gepu ya mita 1. Lakini kadiri tunavyoendelea kupanga steki kuelekea juu, mtakiwa isiguse paa, uache mita 1.5. Sifa ya ghala ndio kama hivi, iwe na maeneo ya kupitisha hewa, ventilations. Lakini ukiona ghala nafaka imeanza kushambuliwa, tunatibu kama unavyoiona. Steki hapa tumeitibu, hii hapa ndani tumeitibu. Tumeifunika na turubai maalum ambayo ni gas proof and waterproof. Tumeshaifukiza na viuatilifu ambavyo vinaruhusiwa kabisa.
Aina ya aluminium phosphide ambayo vinatoa gesi ya sumu. Kwa hiyo baada ya siku 7 hii turubai itadondoshwa, yale masalia ya madawa yatatolewa. Usafi utafanyika, nafaka yako inakuwa salama. Sasa kwa ngazi ya kaya tunashauri nini? Kuepukana na matumizi ya viuatilifu, tunashauri watumie vienge hivi vya chuma au hii bati ya aina ya aluminium ambayo haishiki kutu. Tunashauri watumie masailo haya, kwa sababu masailo haya ukiweka nafaka yako humu ukifunga hakutakuwa na hewa na mdudu hawezi kuishi. Kwa hiyo hauna haja ya kutumia viuatilifu. Lakini kama hii haitoshi, tunashauri watumie mifuko mbadala hii hapa. Mifuko hii ina tabaka 3. Kuna mengine na tabaka hadi 2, lakini yote ni sahihi, yanafanya kazi moja. Kwa hiyo ukifunga nafaka yako humu ndani, hakutakuwa na hewa wala hata mdudu hawezi kuishi humu ndani.
Kwa jina naitwa Mhandisi Buchunguka Kilanda, ni mhandisi kutoka NFRA. Hii hapa ni teknolojia mpya ambayo wakala huko unaendelea kutekeleza katika kanda zake zote 7. Na hii teknolojia inafanya kazi kama ifuatavyo. Ina maana gari linakuja na limebeba mzigo, likishakuja limebeba nafaka, linamwaga hapa katikati. Hapa katikati kuna shimo ambalo hilo shimo nafaka ikishamwaga hapa inachukuliwa inakuja hapa kuhifadhiwa. Ikishakuja kuhifadhiwa kwa muda inakuja kwenye kusafishwa. Katika kusafishwa inaondoa takataka zote na yanabaki nafaka ambazo ni bora. Baada ya kutoka kwenye kusafishwa, nafaka zinakuja hapa kwenye kukaushwa, na ikishakaushwa inakaushwa kwenye unyevunyevu ambayo inayotakiwa. Ikishamaliza kwenye kukaushwa inakuja hapa kwa ajili ya kuhifadhiwa kwa muda. Sasa anaweza akawa ni mfanyabiashara au mkulima ambaye amepata soko la uhakika nchi za nje, akawa anahitaji huduma ya kusafishiwa na kukaushiwa katika ubora unaotakiwa. Ina maana yeye tukishamsafishia atakaushiwa, atakuja kuchukua mzigo wake kwa kutokea njia hii hapa ambayo tumeonyesha kama hapa gari limetoka kuchukua mzigo linaondoka. Ila wakala kwa sababu sisi jukumu letu la msingi ni kuhifadhi nafaka. Likishakuja hapa nafaka, ina maana zinabebwa na vikombe ambavyo zinaitwa bucket elevator kwa ajili ya kuletwa kwenye maghala haya ambao ni makubwa kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwenye vihenge hivi hapa ambavyo ni vikubwa kwa ajili ya kuhifadhiwa, na ina uwezo wa kuhifadhi mpaka kuanzia miaka 5 kuendelea pasipo kuweka kutumia viuatilifu vyovyote na pasipokuwa na shida yoyote. Tuseme faida kubwa ya mradi huu unaotekelezwa, cha kwanza inatoa fursa kwa wasafirishaji. Ina maana nafaka zitakuwa zinasafirishwa kwa ukubwa mkubwa, ina maana wasafirishaji watapata fursa hiyo kwa ajili ya kusafirisha. Pia inatoa fursa kwa wafanyabiashara na wakulima ambao wanakuwa wamepata masoko nje ambao wanashindwa kukidhi vigezo vya ubora. Tuseme watakapokuja kufanyiwa huduma hizi, ina maana watakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya biashara katika masoko yoyote yale ya nchi za nje.
Ndugu mwananchi, serikali ya awamu ya tano imeamua sasa kujikita katika kuboresha miundombinu ya uhifadhi, na kama tulivyoona mradi huu ambao unatekelezwa na Wizara ya Kilimo kupitia wakala unaongeza uwezo wa kuhifadhi sasa kutoka zile tani 251,000 ambazo zilikuwa awali na sasa inakwenda kwenye tani 501,000. Baki ya kuongeza tu uwezo wa kuhifadhi ambayo itakuwa na manufaa makubwa kwamba tunaweza kuhifadhi chakula kingi zaidi, lakini tutaweza pia kupeleka kwenye masoko kwa kuuza nafaka nyingi zaidi kuliko ambavyo sasa hivi NFRA inafanya. Lakini kwa wananchi na wale wakulima na wafanyabiashara wa nafaka, maana yake ni kwamba mradi huu sasa utawawezesha wao kufikia vigezo vya ubora kwa urahisi. Kwa maana gani? Wataweza kuleta mazao yao mradi utakapokamilika, wakayasafisha na wakapeleka kokote kuuza yakiwa tayari yamefikia vigezo vya ubora, hivyo kuepukana na zile changamoto za kufanya kazi nyingi kwa mikono ambayo pengine ilikuwa ina makosa mengi. Tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuweza kutekeleza mradi huu na tunawahakikishia wananchi kwamba NFRA ipo tayari kuwahudumia wakati wowote kwa ajili ya dharura na hata kuweza kuuza nafaka zetu zenye ubora wa hali ya juu. Karibuni sana.